Four four.
Four nne. One, two, three, four.
Four, four, Four.
Four.
Hiyo ndio vile tuliambiwa. Mimi sina mingi.
4,444.
4,444.
Oh, hiyo sasa ni kwa Kikuyu.
Huyu naye anapenda lugha yao. Naona vile mambo itakuwa. Sasa nyinyi mkianza kuniuliza maswali mengi, mimi nitakujibu aje? Hii safari si yangu peke yangu. Pia nyinyi mko kwa hii safari.
Sawa, unafaa ujue. Tunafaa turudi. Eh? Hatuna pesa ya kurudi. Sasa unaona nimenyamaza hivi. Hatuna pesa ya kurudi. Chakula bado zinatosha bado.
Wewe hata useme chakula. Kwanza nyinyi mliniambia sijui oh, mambo yenu ya wanawake.
Si lazima.
Eh, unajua sisi wanawake
Sasa tutafanya aje hatukuja na hizo vitu?
Lakini najua
Sasa leo sasa niambie leo tutafanya aje na tuna pesa ya mlima leo. Kuko makuu. Tutalala wapi?
Atalala, Mungu atafungua. Mimi nakwambia, acha nikwambie kitu moja.
Kweli.
Mimi kitu naaminigi ni hakuna kitu yenye itanisimamisha. Unapata? Hakuna kitu itanisimamisha. Mimi nitasonga vile Mungu
Kweli beshte umemuuliza tu mzinga tutalala wapi leo?
Eh. Where are you going to sleep?
Sasa najua nyinyi mnaniweka na swali mengi. Lakini mimi nawaambia kila kitu itakuwa tu sawa. Hakuna kitu itatulemea.
Lakini sawa.
Sasa kila kitu itakuwa sawa aje? Na tujajua leo tutalala wapi.
Hatujui hakula, hatujui kukula, tutalala tukiwa na njaa.
Tungekuwa hata na pesa tungerudi tu tena tunini.
Ama tunaenda basi kujifunga, tujue kujifunga.
Tukate room.
Mtu akiwa amefunga, at least hiyo maombi inafanya mtu anini sasa. Nikuye saa hii. Tutafanya aje na njaa?
Turudi huko.
Mtu hawezi lala bila kitu kwa hii tumbo. Usiku inaitisha.
Kama turudi tu mlimani tumuleni tukiona.
Sawa basi.
Sasa
Kwanza hiyo mimi naweza furahi. Kama nasema turudi mlimani, mimi narudi.
Lakini sasa wewe kwanza. Bwana sasa nakwambia kitu kingine. Leo nimelala nikiota na kafili niko nako. Nadhani leo nikiota turudi. Yaani ni malaika, ni kama malaika anaambia turudi. Tunafaa turudi haraka haraka iwezekanavyo.
Eti turudi mlimani?
Ah, turudi huko nyumbani sasa. Turudi huko. Yaani turudi nyumbani.
Kwa mlima ama turudi wapi?
Unasema tu umeoteshwa malaika anakuambia turudi nyumbani.
Turudi, anaambia tu hivi. Sasa yaani ananiita mimi, anaambia turudi hivi. Ananionyesha turudi. Tunafaa turudi nyumbani. Sijui kwa nini ananiambia turudi nyumbani. Kuna sababu, kuna uwezekano kuna kitu.
Ama kuna jambo.
Inaweza kuwa
Ama kuna jambo.
Juu alikuwa white vile anavanga white hivyo. Na hapo si ule sikumuona, lakini amenionyesha tu hivi hivi.
Ukamwona tu hivyo.
Hivi.
Nyumbani.
Tuna nyumbani, sijui kwa nini. Sijui kama nataka huku kuna shida ama ni huku kuna shida, sijui.
Sasa tutaenda aje nyumbani?
Hatuna fare.
Eh?
Sean.
Anakuonyesha turudi nyumbani, tutaenda aje?
Alifanya tu hivi Sean na nguo ya white hivi.
Ana point.
Turudi nyumbani.
Kwanza kutembea miguu haki tutafika.
Hapo ai, ngoja nimekumbuka. Hapo nikasikia sauti. Si ya msichana.
Eh?
Nikaambiwa ati sijui, ai, ni sijui kuna nini. Ndio mtu kuona ingine mtu anasahau. Mimi niliona nikaambiwa turudi nyumbani. Rudini. Yaani asina anarudia. Yaani mtu anasemanga rudini, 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 rudini. Nyumbani, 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 nyumbani hivyo alikuwa ananiambia hivyo. Sasa tunacheka.
Hatucheki.
Alikuwa anarudia hivyo, rudini, rudini, rudini. Nyumbani, nyumbani, nyumbani hivyo anarudia hivyo.
So malaika alikuwa hiyo basi sign.
Hiyo ni sauti ya malaika.
Hiyo ni sign, hiyo ni sign. Inafaa turudi.
Unajua hujui kama huku ndo kuna shida, kuna kitu ita happen ama ni huku ita happen. Unajua?
Juu huku sisi tushamaliza. Tulikuwa tumetumwa hapa. So inafaa turudi huko. Unajua maybe kitu inaweza kuwa inataka kufanyikia kina Martha ama kitu.
Inakuwa hadi kina shida.
Inaweza kuwa. Na sasa mimi nauliza tutarudi aje nyumbani?
Ama huku Hizo ni mbili.
Hatuna kitu.
Inaweza kuwa kuna shida, lakini mimi naona tu huko. Huko watu mtu hawezi kuambia turudi nyumbani. Ndio mtu ako na sababu mbili. Anakwambia anakuficha kwa shetani, anaweza kuwa kama kuna kitu huku ama kuna kitu inafanyika huko.
Kuja kukuattack huku. Kuna jambo inafanyika kule.
Mbona msaidie?
Ndio maana nilikuwa naona anakuambia turudi.
Unaona?
Maybe inaweza kuwa ni kuna kitu.
Kuna jambo. Kuna jambo. Na unaona hii ni mara ya pili. Unajua ile siku nyingine ni ameshukiwa mara tatu, si ndio?
Eh.
Unajua umeshukiwa mara tatu.
Kama hadi nilikuwa kashinda sasa. Hii ndoto inaelezea. Unajua hadi lazima ujiulize. Nikasema tu Mungu nisaidie tu nipende kufafanua, nijue kama ni ukweli ama ni si ukweli. Yaani kitu, yaani nashangaa. Hii huku ndo kuna shida ama ni huko. Unajua sasa tu communicate na hao wako huko. Tunafaa turudi Sean. Watu watusaidie tu nini? Tunasemanga guys. Tunasema kusema ma guys. Huyu guy wana Kiswahili.
Tusikize. Sasa nataka guys watusaidie.
Na venye Anthony alikwambia uendelee kulinda hao wa familia yake ama kuna kitu.
Nakwambia hivyo Sean, na mimi sikoseangi.
Unajua kitu wewe unasema na huyu kitu anasema zinaambatana.
Unajua uliambiwa uendelee kuangalia hiyo
Na hizi vitu ulipewa kule kwa mlima, bado hujafikisha nyumbani.
Mm. Ama
No.
unajua hapo sasa mna make sense. Hizo vitu mnaongea si jokes.
Ni ukweli.
Mimi nimeota. Na hiyo kitu nikaambia turudi nyumbani, nawaambia hao wengine mko na wao. Na hiyo sauti nakwambia, hiyo sauti ya kurudia rudia. Ambia wengine, wengine, wengine.
Nyumbani, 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 nyumbani.
Hivyo. Eh, hiyo kitu ya sauti.
Rudi, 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 rudi.
Hivyo sasa sauti.
Kuna kitu inafanyika huko.
Kuna something. Eh, basi guys, kama mko pale haki tuchangamkeni turudi nyumbani. Turudi nyumbani.
Turudi home.
We don't know what is going to happen. Maybe there's something inataka to attack ama there's something is attacking watu huko nyumbani.
There. We have to know what is happening there.
What is happening back there home, si ndio?
Yes.
Because hiyo si kitu rahisi rahisi. We need to go back home. We need to go back home. Kama unaonyeshwa turudi nyumbani, hiyo kuna jambo. Hapo kuna jambo.
Eh, Sean. Nikaambia niwaambie tunafaa turudi nyumbani. Eh, tena kanashindwa. Eh, kwani kunaenda aje? Tunafaa turudi nyumbani.
Maybe kuna vitu mbili. Either familia ya Anton wamepata shida ama kuna vitu imefanyika.
Ama here we are here.
Hapa eh. Hiyo kuna jambo na mimi najua kuna hiyo haiwezi kuwa tu kitu ya bure.
Yes. Hiyo kuna kitu imefanyika.
Aya.
Ah. We.
Wewe, nimekwambia Sean. Hizo vitu zimeenda wapi?
Sean, vitu zimeenda wapi?
Yaani Sean, sasa hujui kulinda vitu za Mungu. Na ulipewa hizo vitu za Mungu ufanye
Hapana.
Sean, ulikuwa umekaa hapa na vitu.
nini?
Si nimekaa tu hapa na hizo vitu.
Niliwaambia, sasa niliwaambia. Sasa unaona.
Zimeenda wapi?
Ah, we wacheni bana.
Sasa hii tukiongea umekaa hapa na vitu zimetoka wapi?
Si nimekaa tu hapa nikiwaangalia. Na huyo amenigusa yeye ananiambia.
Tuweko indo siathie. Kama kuna vitu kwenye zinaenda.
Sasa mimi ndawaambia vitu zimeenda wapi na tumekuwa hapa na nyinyi.
Si wewe ndio ulikuwa umekaa nazo hapa.
Nazo hapa.
Kai, kwani zimeenda?
Waya.
Hapana, we wacheni bana.
Umenyang'anywa tena?
Ah ah.
Bana.
Hey, Kai.
Eh, bana Mungu isikuwe zimechukuliwa. Ama ni venye umeambiwa turudi nyumbani, ama zimesafirishwa, ama nini imefanyika?
Hey.
Aiwe, Sean nako nakutia. Vitu zinasafirishwa ndani wewe sasa zinasafirishwa. Vitu zinaweza chukua zipelekwa, wewe utapelekwa. Kwani wewe ulipewa upeleke? Zile wewe kwanza nifikirie. Sasa unataka kusema hizo vitu zinaenda zisafirishwa ziende zianguke mahali mtu hayuko.
Hizi vitu zimeenda wapi?
Si lazima ukue hapo na ziende na wewe.
Eh, we, hebu.
Eh.
Hapana.
Zimerudi wapi?
Sasa tutafanya aje, Sean?
Tumekuwa na vitu hapa saa hii.
Si zimekuwa tu hapa.
Sasa tunafanya aje? Sasa tunafanya kazi ya Mungu na sasa tunakosea sasa tena. Sasa hizi vitu linda. Hizi vitu ndio ulipewa ulinde. Sasa ona. Hmm?
Hapana we, hebu. Hebu angalia.
Sasa hebu na wewe
Na sasa hapa na hapa hata hapa hapa hakuna
Sean, kushinda ukisema ebu. Wewe ulikuwa na hizo vitu.
Sasa nyinyi mmekuwa nazo hata kuniingililia.
ni wewe
Wewe ulikuwa na hizo vitu.
Nyinyi
ulikuwa umekaa nazo.
Wewe
mnaniingilia na nyinyi pia mmekuwa hapa.
Wewe ulikuwa umekaa nazo hapa.
here, between ama hii and hii. Ama sisi tulikuwa huku hapa.
Eh.
Ah, na nyinyi mbona mjaona zikienda?
Tuweko indo ciathie. Tuweko indo ciathie.
Sisi tulikuwa
Sasa nawaambia vitu zimeenda.
Hey.
Kwani mimi nimechukua?
Kama umenyang'anywa.
Eh.
Lakini sasa ni kweli serious.
Unaweza nyang'anywa?
Hapa mikono hivi. Yaani kitu kiko kwa mdomo, unanyang'anya ikiwa kwa mdomo.
Hapana, ama ni sisi hatuzioni.
Sasa ni kwa serious. Yaani
Guy, sasa vitu zilikuwa zinaonekana tu vizuri unafanya hivi.
vitu vingi. Vitu zingine zimewekwa vingi.
Guy, hebu tuone kama
Lakini kweli tu serious.
Ah.
ama zimefichwa. Wa?
Hai.
Hapana, we nyinyi, wacheni mchezo.
Wewe uko na mchezo.
Acha tuangalie maybe zimefichwa huku.
Hapa kuna mchezo Sean, sisi hatuna mchezo. You have the pray. The prayer.
The prayers.
The pray. You have the pray you. You know
Nyinyi mwache mchezo.
Mchezo gani?
Lakini Sean uko serious. Vitu zinapoteaje, vitu zinapoteaje ukiwa nazo?
Serious gani? Hapana.
Yaani unanyang'anya kitu kwa mdomo. Kitu kwa mdomo unanyang'anya kitu kwa mdomo Sean.
Hapana, nyinyi niambieni ukweli. Mtafanya kitu yangu iruke hapa bana.
Eh. Yako itaruka ama yangu isharuka.
Ai.
Ha?
Hapana.
Sean, ona huyu. Kitu ilikuwa inaonekana tu hivi.
Kwani
Kama hii kitambaa tunaiona hivi.
zilikuwa zinapungua masikio na masikio.
Ilikuwa inaonekana kama hii kitambaa.
Hapana, nyinyi wacheni bana. Haiwezi kuwa.
Eh.
Ah, we mniambie ukweli. Nyinyi ndio mmekaa hapa ama mimi niko karibu.
Ulikuwa umekaa hii.
Alikuwa amekaa hivyo venye umekaa akaekelea vitu hapa.
Eh. Hii hapa kitu inaonekana Sean.
Wacheni kufanya roho yangu kushtuka bana.
Yaani sorry, na hiyo vitu si kama shilingi tutakosa.
Hey.
Yaani kitu kama hiyo unatupa kitu kama hiyo Sean.
Natupa aje si
Unafaa ulaumiwe wewe, ndio unafaa ulaumiwe wewe.
nilaumiwe wapi?
Juu hii tukaona hivi kama unaona vizuri.
Na venye hizo vitu ni mob.
Unasema baba hapa hizo vitu zinaweza kwa mbingu la saba wewe. Hadi unaona kwa pesa. Where you know where that thing is moving. Unajua hizo vitu zimetoka wapi wewe?
Zilitoka huko juu kwani?
Unasema kabisa vizuri. Hata zimetoka huko juu kwani? Zimetoka mbingu, mbingu.
La saba.
1 3 2 5 6 7.
7.
Mbingu la saba.
Eh.
Dhahabu, dhahabu ndio kwa kugura. Utaanza kununua dhahabu.
Hapana. Nyinyi mseme tu kitu imefanyika hapa.
Eh.
Kama ni sisi tunapotea njia ama ni aje?
Ai.
Yaani unaweza potea. Sorry kweli serious.
Hapa zimefunikwa na mawe. Venye naona hapa mawe kuna mawe kubwa kubwa.
Hiyo kitu ukimfunika wewe zinakufa. Wewe ni dhahabu wewe. Hizo ni dhahabu. Hizo vitu za bei, yaani huwezi nunua hadi ukiisha huwezi nunua kwa hizo vitu utazipata kwa duka. Yaani unaweza nunua kitu umepewa na Mungu wewe. Kitu umepewa na Huh?
Mungu Baba, tunakuja mbele yako wakati huu. Kama kuna jambo tumefanya kinyume na wewe, Mungu basi tusamehe.
Hey.
Hizo vitu tunajua ni wewe ulitupea, si kwa upendo, kwa uwezo wetu.
Mungu tukumbuke Mungu. Mungu tusamehe mambo yetu kama tumekosa Mungu.
Mungu tusamehe, kama tumefanya makosa ndio uzichukue.
Mungu tusamehe tu Mungu.
Kama kuna jambo, Mungu tusamehe.
Mungu tuambie tu.
Mungu tusamehe.
Tukumbuke Mungu tu.
Mungu tusamehe.
Sisi ni wana wako, unasameheanga watoto
Sisi tu ni kweli Mungu Baba,
Mungu
wako. Mungu tusamehe.
tunakuomba wakati huu tusamehe, isikuwe
Kama tumekosea Mungu tusamehe.
Samehe tu Mungu.
hivyo. Hizo vitu ulitushukishia ili wengine waweze kupata hizo baraka, ziweze kuwaponya, ziweze kuwafungulia njia zao.
Haki.
Mungu isikuwe tu imerudi kwa sababu ya jambo lingine.
Haki.
Kama ni vinye muonesha dada yetu hapa, turudi nyumbani. Mungu tusiwaambie Mungu, sema jambo, nena nasi, nini imefanyika?
Mungu nena tu, Mungu nena.
Nena nasi Bwana, ukachukua, nena nasi, nena nasi Mungu Baba,
Mbona ukachukua? Tuambie nasi.
Niulize swali, sikiza.
nena nasi.
Swali niko nataka kuuliza. Kama ni Mungu amechukua, sasa akwambie. Ama unataka kusema ni Mungu amechukua, unataka kusema ni Mungu amechukua na pengine si Mungu amechukua.
Ni nani anaweza chukua?
Ni nani amechukua? Hakuna mtu mwingine anaweza shika hizo vitu kwa sababu sisi tuko already protected.
Eh.
Sasa hii ni mambo gani wewe Mungu Baba?
Oh, ndio tutafanya aje?
Mungu Baba. Sasa si
Mimi nilikuwa hapa hapa, here Sean.
Eh? Eh.
Sean,
Bwana anacheka.
Mbona unacheka?
Tabitha na Naomi mnatufurahisha sana tukiwa bingu la saba.
Eh. Eh. Kwa nini?
Kwa nini?
Kwani nimekosea?
Bwana mnafurahia?
Mbona mmetufurahisha?
Mnatufurahisha sisi na malaika wengine huku bingu la saba.
Eh.
Ai, sasa wanafurahia nini?
Kwani tumefanya makosa Sean?
Ama tumekosa?
Ama si nipande.
Kufurahia imaanishi tumekosa.
Wanafurahia. Watu sasa
Kufurahia maybe kuna
tusikoshe mtume.
Kwanza.
nadhani kuwa tukinini mtume asiongea.
Tumsikize mtume.
Sean,
Yes mtume.
usishangae vitu zimeenda wapi.
Yes mtume.
Thank you God.
Ni sisi tumechukua tunazipanga Sean.
Hey, thank you, thank you, thank you.
Hey! Thank you.
Hey, hey.
At least roho inafurahia.
Hadi nikamuuliza vitu zimesaidia hapa.
Nimeshangaa hizo vitu zinaendaenda wapi?
Swali wewe ni ukweli. Umesema vitu hapa mtu anaweza chukua isipokuwa nani?
Mungu.
Nimekuamini. I have believed you now.
Hadi mimi nimekuamini leo.
Yes mtume. So unatupangia.
Sean,
Yes mtume.
tumeamua tunakupangia hizo vitu Sean.
Ndio mtume.
Usikuwe na wasiwasi.
Yes mtume.
Wanapanga aje sasa?
Sasa wanapanga. Sasa tuambie anapanga aje sasa?
Ngojea, wait, wait.
Hey!
Hallelujah.
Nilikuwa najua roho yangu.
Wewe ngoja. Na mimi.
Guy!
Awe ngoja kama nani?
Mimi nilikuwa najua roho.
Oh.
Yes mtume.
Nafurahia.
Wewe wacha. Ilikuwa roho yangu ilikuwa imeisha. Oh, yes.
Sean, tutakurejeshea tukimaliza kupanga.
Thank you.
Thank you.
Thank you Jesus.
Yes.
Oh, nisiongea nguvu.
Hallelujah.
Unajua hizo vitu imefanya Sean karibu akufe hapa.
Si ndio?
Kai!
Anataka hivi ati.
Eh? Karibu atabe down.
Yes mtume, unatupangia.
Ndiyo Sean.
Yes.
Muendelee na maombi.
Ndio.
Uombe familia ziliko nyumbani.
Ndio.
Thank you, thank you.
Yes.
Na mjikaze Sean.
Ndio.
Ndio.
Mtafika nyumbani kwa amani.
Amen.
Amen, amen,
Amen.
Amen,
amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Hey!
Amen. Amen.
Tutafika sana.
Mimi Wewe unasema?
Hey.
Na ameenda. Lakini mimi hata kama ameenda.
Ngoja. Zinarudi zikiwa zimepangwa. Zile pangwa, zipangĩtwo wega biũ.
Zimepangwa.
Ai, sio hizo.
Hey.
Ai, tonaganda. Ai, tonaganda.
We.
Hey.
Zinarudi kama zimepa.
Zikiwa zimepangwa.
Zimepangwa vizuri.
Alafu na amesema tutaenda nyumbani
Salama.
Salama salama salimini.
Oh, hiyo sasa. Hiyo salama hiyo.
Oh, salama si.
Hiyo sasa, hiyo sasa hiyo. Lakini
Salama.
Tutakuwa na good journey.
tumefurahia, si ndio? Ai.
Yenda.
Yaani hadi mimi nilikuwa nachungulia hadi kwa nyasi.
Mama Seke.
Eh, huko sisi tulikuwa tunafikiria tumefunikwa, huyo anasema ati zimefunikwa na mawe.
Sinaona hizi wewe hizi kubwa kubwa, maybe zinaweza kuwa hapa chini.
Lakini sasa ndio uko nje serious. Yaani picha zinajificha hivi kwa nyasi hivyo unatafuta kama shilingi.
We.
Shilingi.
Aliweka hivi masikio ni kama hizo vitu.
Nasikia.
Mimi nichekeleni tu.
Umeona? Ahadi. Asikize.
Mimi nawaambia.
Oh.
Nyinyi, mimi najua nishaichapwa
Ah.
Na nani?
na mtume. Wewe unacheka.
Wewe unataka haya.
Haya. Wacha na ile mlichapwa ile huko tukikua ile huko nini moja.
Yani. Ai, alilia.
Mimi nilichapwa
Na kama
Kushinda
hadi nikajua
alilia.
hiyo yangu.
mimi wewe wacha
We mwili yako haikupiga mstari mstari.
Wewe ukusikia. Mstari mzuri. Kalia tunasema na kupiga lakini tunaona.
Oh.
Swa,
Wewe si uliona venye nilikuwa nachapwa?
Pa! Ai.
Nyinyi mnasema. Lakini mimi nafurahia ati hizo vitu zinarudishwa kama zimepangwa.
Zinakuja zikiwa zimepangwa. Wewe uko umepanga vizuri ama ni aje?
Zimepangwa.
Ai, mimi sijui.
Au uko umepanga vizuri? Juu mbili zinakuja zikiwa zimepangwa. Kwani sana uko umepanga vizuri ndio?
Si mimi nilikuwa venye nilipewa ndio nilikuwa tu na sijaibadilisha.
Ningepanga.
Lakini wewe utapanga aje mambo ya Mungu?
Juu mimi niliona venye alipewa, kitu ya kwanza ilikuwa nini?
Hivi si ilikuwa hivi.
Mawe.
Olio.
Hapa ni hiyo, not holy water, anointing oil.
Water.
Unasahau.
Oh.
Eh.
Hiyo spirit ya kusahau itoke.
Hiyo alafu seeds.
Alafu seeds, alafu stone.
Unajua na sasa tuko na wewe.
Stone.
Kwani bado sana hajatupanga hizo vitu, hiyo anointing oil, hajatupea seed hivyo.
Ama leo wanapanga vizuri.
Sisi ni wafuasi wako.
Sasa mi si nyinyi wafuasi wa Mungu, si wafuasi wangu. Nyinyi tuko na nyinyi kazi. Na sasa mimi nikiambiwa niwapee, si mimi nawapee.
Lakini hawakuambia
Lakini wewe
Mimi sikupatiwa instruction.
utupe.
ukweli ukweli.
Hata mimi sija nini ba, lakini najua maybe hata leo tutaambiwa.
Eh, sio
Leo lazima.
Oh.
unafaa utupasize.
Mimi nataka hata mimi pia mimi.
Lakini mimi si nilisikia na masikio ukiambiwa unafaa hii utumie hizo vitu. Kwani hujaitumia?
Mimi nitatumia si.
Ah, tumia utafika nyumbani kwanza. Si.
Watu wele, kuna watu hizo vitu
Oh.
Watu wamefungwa hivyo zinaenda kuwafungua.
zinawafungua. Unapata?
Eh.
Eh, lazima na mtu receipt kusikia 4 4 4 4 4
Na hata sisi pia tunataka sisi pia
Eh.
4 4 4 4 4 4.
4 4 1 2 3 4 4.
Hiyo ndio vile tuliambiwa.
Ah.
Mimi sina mingi.
4,444.
Eh.
4,444.
Oh, hiyo sasa ni kwa Kikuyu.
Huyu naye anapenda lugha yangu. Mimi sina mengi ya kusema.
Mimi napenda lugha yetu.
Aya.
Eh, zimepangwa.
Shon,
Yes, mtume.
nimerudi sasa.
Ndio.
Hizi dhahabu.
Amerudi.
Hii ni dhahabu. Ni gold. Hii si gold.
Hii ni gold.
Yenyewe sasa zimepangwa vizuri.
Nao sasa ndiye amepanga.
Kumbe alikuwa
Sasa na sasa mtume. Hii ya kwanza ni
Hiyo ya kwanza ni anointing oil.
ya pili,
Zimepangwa na hivi.
Ya pili ni seeds.
ya tatu stone.
Ya tatu ni stone.
Mshiwagia msio.
We na
Ama
Zimepangwa
wamepanga.
ni zetu hizi mbili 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 kama
vizuri.
Hizi ni zetu ama vinye tunaenda kupeana. Venye watu ulisema wachukue kila mmoja.
Shon,
Yes mtume.
hizi ni zawadi zako.
Ndio.
Unafaa uzawadi watu, lakini wasisahau kila moja,
Ndio. Ndio.
kila moja inaenda na 4,444.
Yes mtume. Wa. Na ziko smart.
Shon,
Yes.
hizi dhahabu.
na watu wanafaa kuharakisha kwa sababu ziko limited.
Ndio. Yes.
Haraka yako baraka yako.
Amen. Sasa hao wamesikia. Sisi hatuna mengi ya kusema.
Haraka yako, baraka
Baraka
Baraka yako.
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 Oh.
Ndio mtume. Tumesikia kabisa.
Sawa.
Nakwambia
Mimi hata sijui nasema nini.
SHON,
Yes, mtume.
na usisahau
Ndio.
mimi ndo niletea Naomi ndoto.
Wewe ndiye alikuletea ndoto.
Kai. Nilikwambia.
Ambapo inafaa.
Mtu anavaa hivi, ana ni mwanaume alikuwa anafanya hivi hivi. Tuende hivi.
Nyumbani, nyumbani.
Anajua vile nilikuwa nasoma narudia.
SHON,
Yes, mtume.
na kwa wale watasimama na nyinyi,
Ndio.
itawashukishia baraka zao kila mmoja.
Amen. Kwa sababu na sisi mtu anapata baraka zake.
Zake.
Mtu achukue baraka zake. In the mighty name of Jesus.
Kila mtu achukue tu baraka zake. Amen. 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 Kila mmoja anapata baraka zake.
SHON, njoo zichukue.
Yes, mtume.
SHON.
Aya.
Ai, mtume anaenda.
Yaani nimechukua na mtume akaenda.
Zimepangwa. Vile alikuwa anasema tuna zinapangwa, zimerudi.
Imagine ona
Na SHON uzichunge. Uzichunge SHON.
Hizi lazima nichunge.
Unataka kufanya kama nilikuwa unatafuta kama ni SHON, naweza kuguza, SHON, naweza kuguza.
Vizuri, ona. Zinafanana. Zinafanana.
SHON, naweza kuguza.
Sasa mimi sijui.
Zinafanana.
Maybe usitoe hapo. Gusa tu, angalia tu na hapo.
Siguza. Unaona mimi nimeguza tu amepanga zinafanana.
Sasa nijione. Mpaka nijione.
Kwani hujaiyo? Ai. Beshte.
Ah, sasa nijione kwanza.
Na ndio mpaka ulimi nje.
Kwani hujaiona kitu ya gold?
Gold.
Na natoa ulimi. Ulimi ndio inaona. Ama ni macho.
Ina henia. Ina henia. Hii ni gold bana.
Sasa amesema kila mmoja ajishikie yake.
Ona hii.
Kwa sababu hakuna time,
Ndio huyu huwezi nunua. Hii ni ice. Hii huwezi nunua.
Anaangalia ni kama hajaiona.
Huyu nao unifurahisha. Kweli Mungu ni
Hii ni ice hii. Na hii ni gold.
Kumbe tulikuwa tumepanga hizi vibaya.
Yaani SHON,
Sisi tulikuwa tuna
Unajua ulikuwa umeanzia hii. Ona vile zimepangwa vizuri.
Kila mmoja pande yake.
Smart.
Alafu kitu ni mtu anajiona hapo ndani.
Aya.
Kidogo.
Sijaiangalia.
Mtu anajiona bana. Ndio nisaidia na
Sasa nikusaidia ubebe watu we, alafu uangushe.
Usimpe. Best usimpe.
Turudi, turudi. Twende tu huko pale tulikuwa. Si ndio? Twendeni tu.
Sasa usisingize kwa nyumba tukae na yeye tu.
Tukae hapa.
Ama
Ama tukae kae.